Ideas, but we are all looking to see.
Tume ya Utangamano wa Kitaifa chini ya mwenyekiti wa Mzalendo Kibunja imeanzisha mikutano kabambe ya kudumisha amani miongoni mwa jamii za humu nchini. Mkutano wa leo katika hoteli ya Serena ulikuwa wa kutafuta amani baina ya jamii ya Wakikuyu na Wakalenjin ambao uhasama wao una mizizi yake kwenye mwanzo wa vyama vingi vya kisiasa. Mzee Wilson Leitiche aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la manispaa ya Nakuru miaka 90 alikiri mbele ya hadhira kwamba yeye kama mkereketo wa chama kikongwe cha KANU hakuweza kuvumilia kuona ishara ya vidole viwili iliyotawala sana enzi za mwanzo wa vyama vingi.
Kikuyu nasema Tweri, Wajaluo nasema Wanario. Sikasema ni kitu gani hii inaendelea hapa? Kama mimi mwenyekiti, kitu gani hii inaendelea Wanario, Mary, kumbe alikuwa ni multiparty.
Mzee Wilson anasema alipozidi kukerwa na ishara ya vidole viwili hakuwa na budi ila kutoa amri kali kama mwenyekiti wa baraza la manispaa.
Basi mimi nikasema, nikafanya mkutano kubwa Furaha Stadium, nikasema kutoka leo natoa amri youth ya Nakuru District. Mogi tembea kwa weka kisu hapo, tembea kwa ba, ukikuta mtu naweka hiyo kidole vile ambayo tunaona ni italeta tabu, kata hii moja na uniletee.
Hivyo basi Mzee Leitiche ameikaribisha kwa moyo mkunjufu mikutano kama hii, akisema kwamba jamii zote zinastahili kuishi kwa amani na utangamano.
Hii umoja ambayo tumeunda ni amana sana. Umoja yetu na Kikuyu imetoka mbali sana. Hapana, hapa. Hii ukora alikuja kutoka wakati watu naomba kura.
Nakuru ni mojawapo ya miji iliyoshuhudia machafuko kwa kiwango cha juu baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Vijana walihusika pakubwa katika kuwafurusha wenzao kutoka jamii nyinginezo na hata waliojua mji wa Nakuru kama nyumbani wakajikuta wanafurushwa.
Nasema watasukuma Wakalenjin kutoka sehemu ya Molo mpaka Bomet. Wakae kwao huko, hawataki hapo. Naye Wakalenjin wanasema tutasukuma hii Kikuyu mpaka Naivasha. Wakae kwao.
Yes, we'll check the politicians. I can tell you here, the same way we save the referendum by the action we take, we will save the elections in this country by taking the action that we take.
Tume hiyo ya utangamano wa kitaifa kesho itaandaa mkutano huko Mombasa, mkutano utakaohudhuriwa na Rais Mwai Kibaki, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais miongoni mwa viongozi wengine mashuhuri. Hii ikiwa hatua inayoonekana kutoa hamasisho kwa wanakikundi haramu cha MRC kinachopigia debe kulitenga eneo la pwani kutoka Kenya. Frank Otieno, KTN Leo.